DP. Watu ya DP mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati DP mnasemaje? DP ni one term. Asante sana. I'm very honored to be here to congratulate my brother and elder, Justin Bedan Muturi, for being elected as party leader of Jubilee, of DP, and to fly the flag for the party. I'm very proud to be associated with the DP for three reasons. All of us started with the DP, ilianzishwa na mzee ya kwetu nyumbani Mwai Kibaki. Number two, DP na DCP karibu inafanana. Si ndio? And we are all one term. And we are happy to have joined DP in Mbeere for the by-election. Uchaguzi ambaye tulishinda tukaibiwa. We are here to say, the people of Kenya are telling me, and I believe they are telling all of you, they know, they don't know who will be president, but they know who will not be. Watu wa Kenya wameamua ni nani hata kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawajui ni nani. Wametuambia sisi yote tutoe mtu mo. Hapo ndio mnataka hata nyinyi. I want to give my commitment and that of DCP that we shall make whatever sacrifices necessary to have one presidential candidate to make William Ruto one term. As we speak here about on the occasion of this occasion, we remember Mwai Kibaki, that great man from Othaya. Kasongo and Soprano were in Othaya, saying how they emulate Mwai Kibaki. But the first thing Kasongo has done is to destroy the legacy of Mwai Kibaki of free primary education. Number two, ameenda Othaya kwa ACK Kariki Church. Amesema vile anamheshimu Mwai Kibaki. Next weekend, ametuma askari na wahuni in the same Othaya in an ACK church in Witima to beat women and children. Hiyo wewe unasema ati unaheshimu Mwai Kibaki. Umeenda Othaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. It's a shame. Si ndio? Now I will be telling the people of Kenya that attack was not just a normal attack. We now have the details. It was an assassination attempt sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days so that Kenyans can know what happened. And I want to tell the people of Othaya, mlikuwa mnatungoja kwa hiyo mkutano, tutarudi huko na hao viongozi, tukuje tuzungumze na watu ya Othaya. Because we cannot be intimidated. Finally, don't be worried. The Kenyan population is one term. Viongozi ndio wanaradarada kutafuta pesa kwa Kasongo. But wananchi wako sawa, si ndio? The wananchi are okay. Kasongo alienda hapo Nyeri akaita mkutano ya watu 18,000. Akawapatia kila mtu 5,000. That is 90 million. Wakanipigia simu. Akasema, Riggy G, ulituambia hii pesa tusipeleke nyumbani. Inaweza kutuletea madhara. Panga mkutano Karatina, tutumie hii pesa kuleta watu kwa hiyo mkutano. So I got a meeting, they paid fare for everybody and lunch. I addressed a meeting of 30,000. That is why they were annoyed, wakasimamisha mkutano ya Othaya and Kiawara. That will continue. So don't be worried. There was a narrative in the beginning of the year at watu wanatoka United Opposition, sijui wanatoka DCP wanaenda kwa Kasongo. Hakuna mtu anatoka DCP ama United Opposition. Those were moles and spies of Kasongo in our party. We have removed them. Wamerudi pahali walitoka. Kwa hivyo, there is a transfer window. In the next 2 months, wale wasaliti wote na spies na moles ya Kasongo tutawatoa warudi pahali walifanya nini? Wengine wanatoka DCP wanaenda straight kwa Kasongo where they belonged. Mwingine alikuwa kwangu tukamtoa. Akakimbia Kenya moja, akafukuzwa. Akakuja kwa Matiang'i akafukuzwa, amerudi kwa Kasongo.
And that is what we shall do. And among ourselves here we'll share intelligence. Tukifukuza moja tumejua ni mtu ya Kasoko, usikubali akuje kwako, wacha arudi kwa Kasoko. Si iko namna hiyo? So thank you very much watu ya DP, tuko pamoja. I want to assure you we'll work together. These leaders, we are all committed. We'll have one presidential candidate to face William Ruto to make sure he's one term so that we restore the dignity of the payslip and we restore the Kenyan nation. Asanteni sana. Thank you very much.